Kwa kweli mambo haya, rais wetu Daktari Hussein Mwinyi tukisema ni rais mwenye maono makubwa, ni rais ambaye anaacha alama ndani ya serikali yake. Tuna sababu ya kusema kwa sababu ushahidi wa mambo haya upo. Kazi hizi zote ambazo zimefanyika, lengo lake moja tu ni kuhakikisha wananchi wa Zanzibar wanaendelea kupata huduma stahiki kwa mujibu wa utaratibu ulivyo. Na huduma stahiki hizo katika nyanja mbalimbali. Wizara hii unaweza ukaona tunakwenda kukagua eneo la mafuta, lakini hakuna mtu ambaye hahusiki na mafuta. Kila mmoja mwananchi, hata mwananchi wa kawaida, ikiwa hapa leo hakuna mafuta, kila mmoja atapata salamu. Ikiwa leo hapa miundombinu sio mizuri, barabara hizi, leo wananchi wangekuja hapa, Mheshimiwa Waziri, sura zao usingeziona hivyo. Na wangeangalia hata miguuni, wangekuja suruali imekunjwa, huyu anakajaa tope. Lakini leo angalia wananchi sasa hivi saa 7 tokea asubuhi wako hapa, wanapendeza, wako vizuri, anaweza kutoka hapa hata akaenda akaposa bila shida. Huyu ni Daktari Hussein Mwinyi kwa kuweka miundombinu mizuri sana. Kazi hii sio rahisi sana. Maneno unaweza kusema, lakini utekelezaji kwa vitendo ndio shughuli. Dr. Mwinyi anafanya mambo haya kwa vitendo.
Mheshimiwa Rais wetu Dr. Hussein Ali Mwinyi, kazi kubwa sana ambayo anaifanya, na amini kabisa Mheshimiwa wewe mwenyewe na sote tuliokuwa katika wizara, katika ziara hii na waandishi wa habari wamepata kuona kazi kubwa inayofanywa kutokana na maelekezo ya Mheshimiwa Rais, lakini pia maelekezo yako ukiwa ni msaidizi wake mkuu. Hapa hivyo Mheshimiwa, barabara hii ina kilomita 7, lakini barabara hii itakuwa ni barabara muhimu sana kwa sababu itaunganisha na bandari. Na kazi kubwa sana ya kupitisha matruck, magari makubwa, na imejengwa kwa kufata vigezo vya kuhimili mzigo utakaopita katika barabara hii. Nadhani imejengwa kwa TLC20 ambayo ni barabara yenye nguvu ya kuweza kuhimili matruck ambayo yatapita kwenye barabara hii.
Tunaridhika kabisa na utekelezaji wa ilani ya CCM. Tunampa hongera Daktari wa Maendeleo Dr. Hussein kwa namna anavyotujengea mkoa wetu wa Kaskazini.